Lakini mimi niseme vipaumbele vyangu ambavyo nilivisema 2020. Kipaumbele changu cha kwanza ilikuwa ni kipaumbele cha afya. Ndugu zangu, leo kina mama wajawazito na wazee zaidi ya miaka 60 na watoto chini ya miaka 5 waliambiwa watatibiwa bure. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo wananchi hawa wa jimbo la Vunjo wakienda hospitalini sana sana ni kumwona daktari, wanatoa 5,000. Baada ya hapo hakuna dawa, wanaambiwa wakanunue dawa maduka ya dawa. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi ndiyo inayokusanya fedha, na walisema watatoa huduma bure, lakini hakuna kinachofanyika. Serikali ya Chaumma tumesema tutakuwa na mfuko wa bima ya afya kwa wananchi wote, tuhakikishe wananchi wote wanapata huduma, wakienda hospitalini wapate fedha, lakini leo wapate dawa, samahani, wapate dawa wanapokwenda hospitalini. Tuachane na Chama cha Mapinduzi ambacho kinatoa ahadi ambazo hazitekelezeki. Leo mahospitalini hakuna madaktari, hakuna vifaa tiba ndani ya hospitali zetu. Sera ya Chama cha Mapinduzi inasema kila kata kunatakiwa kuwe na kituo cha afya na kila kijiji kuwe na zahanati. Niwaulize leo wananchi wa Mwika Kaskazini na Mwika Kusini, mna vituo vya afya kwenye kata zenu? Hakuna vituo vya afya, hakuna dawa, hakuna madaktari. Lakini leo CCM inakuja tena kwenu kuwaombeni kura. Niwaambie ndugu zangu, babangu anasema hata aspirini hakuna ndani ya vituo. Ninawaombeni msikubali kudanganyika tena. Mmewapa nafasi kwa miaka 5, wameshindwa kutekeleza. Msikubali kudanganyika ndugu zangu wa Vunjo. Tupeni nafasi tukahakikishe tunakwenda kufanya kwa vitendo tukishirikiana pamoja. Lakini liko swala la miundombinu ndugu zangu. Barabara zetu za vijijini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hazipitiki. Barabara ni mbaya. Niliwaambia wananchi kwamba hizi barabara ziko chini ya TARURA, wakanipe nafasi niingie ndani ya bunge tukaombe bajeti ya TARURA iongezeke, kwa sababu barabara za vijijini wanakaa wakulima na wakulima wanachangia uchumi mkubwa sana wa taifa hili. Ni lazima tuhakikishe barabara za vijijini zinapitika. Leo ikija mvua barabara hazipitiki. Sasa hivi ni kiangazi, zimejaa vumbi, mashimo ya kutosha. Akipatikana mgonjwa huko kumkimbiza hospitali ni gharama kubwa kukodisha magari. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, ninazijua kero zenu kwa sababu ninaishi Vunjo, mimi ni mtoto wenu, ni mama yenu. Ninawaombeni sana mkanipe nafasi tarehe 29. Hili linawezekana kwa kupiga kura ya ndio kwa Chaumma. Alafu wanadai wanatoa elimu bure. Hakuna walimu wa kutosha kwenye shule zetu. Wananchi hawa, Makamu wa Rais, wanachangishwa kulipia walimu. Niliwaambia CCM ina uwezo wa kusema lakini kutekeleza hawawezi. Tunahitaji watoto wetu wakapate elimu bora, lakini bado tuna majengo ya chakavu kwenye shule zetu. Shule zetu, Makamu wa Rais, hazina maji. Watoto wetu wa kike wanapokuwa kwenye hedhi wanaacha kwenda shule kwa sababu hakuna maji na hakuna vyoo salama kwa ajili ya watoto wetu. Ninaomba mkanipe nafasi nihakikishe ninakwenda kuyasema haya ndani ya halmashauri na ndani ya bunge, kwa sababu uwezo wa kusema ninao.